Ninawaomba Watanzania wote tupige vita na tukatae sana ukandamizaji dhidi ya wanawake katika jamii yetu kwa kisingizio chochote kile. Yuko rafiki yangu mmoja, kwa sababu ni rafiki yangu nimtaje tu jina, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Tulianza naye ubunge mwaka 2000, mimi na yeye tunafahamiana vizuri, japo alipigwa chini hapo katikati. Mimi nimeendelea moja kwa moja, mwenzangu alipigwa chini nafuu ya Kimbita na safari kapigwa chini. Mzoefu wa kuanguka kwenye chaguzi hizi, wala sio mara ya kwanza. Amesimama akaanza kuwatukana hadharani waheshimiwa wabunge hao wanawake. Kwa mtu mzima na mwanaume wa Kitanzania uliyefundwa, ni aibu kubwa kutukana wanawake hadharani. Ningependa na kuchukua nafasi hii kumuonya na kumkanya mwenzangu asione sifa katika jambo hilo. Wanawake ni mama zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni shangazi zetu. Hata pale wanapokuwa wamekosea namna gani, tuwatafute, tukae nao, tupate maelezo yao, na sio kuwafukuza kama vibaka na kuona fahari katika kufanya hivyo. Lakini pia wako wanawake, yuko mmoja aligombea hapo Morogoro mjini kwa chama hicho hicho, amesimama akiwaita wale wenzake ni COVID-19. Yeye mwenyewe mwanamke anatukana wenzake namna hiyo. Tunasononeka. Tunaona kweli safari ya wanawake bado ni ndefu kufika mnakotaka kufika. Hamjui nyinyi wale 19 wamepitia mapito gani. Hamjui nyinyi kwa nini imekuwa ilivyokuwa. Ni ngumu. Yako mambo hatuwezi kusema humu. Viko vyama ni kampuni ya mtu. Mtu ni Mungu mtu. Bila yeye hakiwezekani chochote, na kwa masharti yoyote atakayoweka. Ndio jamii tunataka kujenga Watanzania sisi. Yaani mtu awe na chama anaburuza anapotaka yeye. Ndio maana namwambia hawa 19 ni wabunge, labda wao wenyewe kwa kutumia utaratibu wa kikatiba ama wajiuzuru ama kutokea katika yale mambo ambayo yako kwenye katiba, lakini kwa yeye na mnyika wake wale ni wabunge. Hawawezi wao na genge lao la wanaume wakaweza kufanya hivyo. Dada zetu, hata tuwe vyama tofauti, hata tuwe kabila tofauti, hata tuwe rangi tofauti, lakini ubaguzi wa aina hii wa kijinsia unatakiwa upigwe vita na Watanzania sisi wote. Ndio maana niliwaambia igeni Chama cha Mapinduzi. Hivi kweli rafiki yangu Freeman Mbowe, umesahau Mheshimiwa Halima alipovunjika mkono kwa ajili ya kufuata magereza? Umesahau Esther Bulaya alipopigwa akazimia, amepelekwa Aga Khan hajitambui kwa ajili yako Mbowe? Umesahau Esther Matiko amelazwa Segerea mara ngapi kwa ajili yako? Ningeweza kumtaja kila mmoja pale jinsi walivyosota kwa ajili ya wewe Mbowe. Mshahara wao ni kufukuzwa hadharani namna ile kwa utaratibu wa namna ile usiokuwa wa kiutu bila hata kuwasikiliza. Haiwezekani. Wewe nani nchi hii? Haiwezekani. Analalamika mwanachama wake Nusrat alikuwa yuko mahabusu, kwa nini ameachiwa na kuapishwa kuwa mbunge? Kwa alitaka afie magereza, katoka sasa. Huyu ni kiongozi? Hivi wewe una ndugu yako yuko kule, atoke saa 8 usiku, atoke saa 7 mchana, mradi katoka, si unasema alhamdulillah? Yeye analalamika, haiwezekani, haiwezekani. Wewe unataka afie kule mtoto wa watu, wewe uko nje, yeye yuko ndani. Jamani, ndio maana tunawaambia wakati mwingine baadhi ya hivi vyama, ndugu zangu, ya Rabbi toba. Basi baada ya maneno hayo, nimshukuru tena Mheshimiwa Rais wetu.